Wakubwa wanasema kwamba sheria ya kwanza ya kutaka kufanikiwa, usikate tamaa, lakini pia sheria ya pili inabidi uzingatie sheria namba 1, lakini sheria ya tatu inabidi usivunje sheria namba 2. Hapo jibu linakuja ni moja tu, usikate tamaa kwa kile ambacho unakifanya. Karibu kwenye SamMisago Sports, mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwa DSTV pamoja na Vunja Bei. Hapa mikononi mwangu ninayo taarifa ambayo inasema kwamba leo ndiyo leo. Nataka kufahamu ni kwa nini, karibu ili uweze kufahamu. Nilikusogezea story kuihusu ligi ya Epl kwamba wanaweza kukaa kikao siku ya Ijumaa, na leo ndio siku ya Ijumaa ambapo vilabu vyote 20 vinakutana kwa ajili ya kuyajadili kwa ukubwa zaidi mwenendo mzima na hatma ya ligi kuu soka nchini Uingereza, English Premier League. Na hii imekuja baada ya janga la virusi vya corona kuongezeka kwa kasi zaidi, waathirika wakiwa wanaongezeka, lakini pia watu wengi kupoteza maisha. Lakini pia hii imetokana na baadhi ya wadhamini katika ligi hiyo ambapo wana haki ya kurusha matangazo. Nazungumzia makampuni ya televisheni ambayo ni Sky Sports, BT Sports na makampuni mengine ambayo yana hati miliki ya kurusha matangazo hayo mubashara ya Epl, yani nikiwa nazungumzia kuangalia mpira live kupitia hizo channel ambazo nimekutajia hapa. Lakini pia kama ligi hiyo haitaendelea, basi moja kwa moja Epl pamoja na bodi nzima ya ligi hiyo italazimika kuwalipa fidia makampuni haya yenye haki ya kurusha matangazo paundi milioni 762. Hiyo ndio pesa ambayo wataingia hasara Epl kwa makampuni haya kwa ajili ya kuwalipa fidia. Sasa leo vilabu 20 vinakaa kikao kuweza kuzungumza na kujadili kipi ambacho kinafuata na kujua hatma ya ligi hiyo ya Epl. Lakini moja kwa moja tunajua kwamba mashabiki wa Liverpool na timu ya uongozi wa Liverpool watakuwa wako mstari wa mbele kabisa ili kuweza kufahamu nini hatima yao. Je, ligi itafutwa, watapewa ubingwa au ligi itaendelea na mambo mengine yatafuata? Na usahau kwamba Liverpool zimesalia mechi mbili tu ili kuweza kutawazwa kwa bingwa wa Epl. Lakini pia takriban miaka 30 Liverpool hakuwahi kutoa taji hilo, hata lilivyobadilika jina na kuitwa Epl, Liverpool hakuwahi pia kutoa taji hilo. Ni miaka mingi imepita, lakini pia bado mashabiki wanaendelea kuiombea Mungu timu yao bwana, ili waweze kutoa taji na kuondoa gundu kwa misimu ambayo imepita miaka 30 huko nyuma. Lakini leo moja kwa moja pia mashabiki wa Aston Villa, mashabiki wa Norwich pamoja na AFC Bournemouth wanaweza pia kujua hatima yao, nini ambacho kinafuata. Je, ligi itaendelea hapo mwezi Mei na kumalizika Juni 31, au ligi ikifutwa vilabu vitashuka daraja na kupanda vilabu vingine? Pia hatufahamu. Mimi nitahakikisha kwamba kikao kikishakaliwa na wakishazungumza nini ambacho kinafuata, nitakusogezea hapa hapa kupitia SamMisago TV. Cha kufanya, endelea tu kuwa karibu nasi kwenye vyanzo vyetu vya habari ili uweze kufahamu zaidi. Nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports, lakini pia usisahau kwamba DSTV wamekuja na mchongo huu hapa, ambapo katika kipindi hiki watu wakiwa wamekaa zao ndani na kujikinga na virusi vya corona, basi wamekusogezea mchongo kwa punguzo la bei kuweza kupata kingamuzi hicho kwa shilingi 79,000 tu. Cha kufanya, piga namba 0659070707, alafu kisha wacheki waambie mchongo huo umepewa na SamMisago. Bila kusahau gharama za ufundi zitakuwa ni bure bila malipo yoyote. We out yo.